Kenya imefungua anga yake kwa ndege za kimataifa baada ya takriban miezi 4 kupambana na janga la korona. Ndege ya kwanza ya fahari ya Afrika, yani Kenya Airways, ilipaa angani saa 10:05 alfajiri kuelekea Addis Ababa, Ethiopia, ila hali ya kufika ngatua ya JKIA Nairobi ilitokea Kigali, Rwanda saa 5:30 asubuhi. Hapana shaka kurejelewa kwa safari za ndege za kimataifa ni nguzo muhimu katika kufufua uchumi wa taifa. Hiyo ni moja taarifa tunazozipa kipaumbele hii leo, pamoja na
We've met by virtual meeting this morning.
serikali yafungua milango kwa wasafiri wa mataifa 19 huku ikikana zogo la kidiplomasia na Tanzania.
The one special thing about three counties is very difficult to tell the boundary between Kiambu, Machakos, and Nairobi, including Kajiado, because of Athi River.
Kenya yatangaza idadi kubwa zaidi ya vifo kutokana na korona katika saa 24 baada ya watu 23 kufariki.
Wanachukua temperature hata daktari kabla aende kwa ofisi yake. Hauwezi kuongea mambo ya exposure kwa mambo ya COVID. Hauwezi kuongea kwa mambo ya vulnerability kwa COVID na uache jina ya askari nje ama bawabu nje.
Mabawabu waweka rungu chini na kushika kipima joto. Je, nani anajali usalama wa afya yao?
When they came in, they had been cut and they were bleeding, so they needed immediate attention.
Na magenge ya wahuni yaibuka upya na kujeruhi watu wawili katika mtaa wa Likoni, Mombasa.
Mbashara kutoka jumba la Nation. Hii ni NTV Jioni na Jane Ngoiri.
Na mtazamaji, basi shukran sana kwa kuchagua NTV Jioni kama ilivyo ada na kawaida, na kusihi tuandamane sasa hadi tamati katika lugha ishara. Niko naye Flora Atino. Idadi ya maambukizi ya korona hapa Kenya sasa imefika 21,363 baada ya watu 727 kuambukizwa virusi hivyo katika muda wa saa 24 zilizopita. Waliopona hata hivyo wamefika 8,491 baada ya watu wengine 254 kuruhusiwa kwenda nyumbani. Kati ya watu 254 waliopona, 88 walikuwa wakiuguzwa nyumbani. Tukisalia tu katika masuala kuhusu janga la korona ni kwamba mtazamaji, watu 23 wamefariki kutokana na virusi vya korona katika muda wa saa 24 zilizopita, na sasa idadi jumla waliofariki ni 364. Idadi hii ni ya juu zaidi ya vifo humu nchini. Serikali inasema sasa kaunti ya Kiambu inageuka kuwa kitovu cha maambukizi ya COVID-19. Helen Aura na taarifa kamili.
Kusambaa kwa virusi vya korona nchini sasa kuna chacha zaidi katika kaunti zinazojumuisha metropoli ya Nairobi. Miongoni mwa kaunti hizo ni Machakos, Kajiado na hasa Kiambu.
We'll be treating those three counties, particularly the nearer areas, as part of the strategic support we will give to those counties. So we can obviously see that they are getting overloaded. For example, yesterday we took PPEs and other commodities to the Kiambu County, and as a national government, we will continue to give extra support, just like we did to Mombasa when Mombasa was having serious issues.
Serikali inakiri kuwa hata ongezeko la vifo limezidi katika kaunti hizi jirani na Nairobi. Miongoni mwa waliofariki katika saa 24 zilizopita ni mwanasaikolojia kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi, Ken Ouko, ambaye alikuwa anauguzwa korona.
We get more cases, the deaths, of course, will also increase significantly. However, of importance is that our case fatality ratio or rate has remained at about 1.6, 1.7% against a global average of 4 to 4.5%. One of the contributing factors to the increasing number of deaths, of course, could be patients presenting late.
Wakenya wanaendelea kuhimizwa kufuata masharti ya kujikinga korona yaliyowekwa na Wizara ya Afya. Helen Aura, NTV.
Serikali ya Kenya imeanza kushauriana na serikali ya Tanzania kuhusu mzozo wa kidiplomasia unaonukia kati ya nchi hizi mbili kutokana na masuala ya kupambana na janga la korona. Hali hiyo imetokana na uamuzi wa serikali ya Rais Pombe Magufuli kupiga marufuku ndege za Kenya Airways kuingia nchini Tanzania baada ya Kenya kukosa kujumuisha Tanzania kwenye orodha ya mataifa ambayo yanaruhusiwa kutua kwa ndege hapa nchini. Mwanahabari wetu Seth Olale basi anatupa taswira kamili kuhusu taarifa hiyo.
Saa chache baada ya mamlaka ya uchukuzi wa ndege nchini Tanzania TCAA kupiga marufuku Kenya Airways kuingia nchini humo, serikali za nchi hizo mbili ziko kwenye harakati ya kuzuia mzozo wa kidiplomasia.
Indeed, we've met by virtual meeting this morning, and we have agreed on all issues, and that advisory which was given by Tanzania Civil Aviation Authority yesterday, we believe by end of the day it will be reversed with regard to the Kenya Airways flights from here to Tanzania.
Serikali ya Rais Pombe Magufuli imesema haitaruhusu Kenya Airways kutua Dar es Salaam, Arusha, Kilimanjaro au hata kisiwani Zanzibar kuanzia leo. Kero ya Tanzania inatokana na uamuzi wa Kenya kutojumuisha ndege za Tanzania kutua nchini nyakati hizi za kukabili korona. Mapema wiki hii, ndege ya Kenya iliyomsafirisha kiongozi wa wengi katika Seneti Samuel Poghisio kuhudhuria mazishi ya mwenda zake Benjamin Mkapa ilinyimwa idhini ya kutua Tanzania.
There was a technical hitch with the aircraft that was headed to the final rituals for a very cherished son of East Africa.
Aidha, marais wa John Magufuli na Uhuru Kenyatta hivi majuzi walisikika na kejeli kuhusu vita ya COVID-19.
Mnasikia kwingine wanakufa mpaka leo wanakufa kwa corona. Sisi hapa tuko wazima. Hakuna cha kufunika mdomo, hakuna cha kufunika mgongo. Sisi tupo.
We are a democracy and that we are able to tell each other the truth and to face up to the reality instead of sweeping the truth under the carpet.
Mzozo kati ya nchi hizi mbili ulianza miezi miwili iliyopita wakati Kenya ilisema sharti madereva wa malori kutoka Tanzania wangepimwa korona kabla ya kuruhusiwa nchini, amri iliyopingwa na Tanzania. Seth Olale, NTV.
Taarifa yake Seth Olale inatufikisha katika sehemu ya swali la leo. Tunakuuliza utupe maoni yako kuhusu mvutano uliopo kati ya Kenya na Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter @JaneNgoiriOfficial, @NTV Jioni. Tupe maoni yako kuhusu mvutano uliopo kati ya Kenya na Tanzania. Tukisonga mbele ni kwamba shirika la ndege la Kenya Airways limerejelea safari za nje ya nchi huku serikali ikifungua milango kwa wasafiri wa mataifa 19 yakiwemo 6 ya Afrika ambayo wasafiri wake hawatahitajika kutengwa. Anavyoripoti Victor Kiprop, serikali inasema ilichagua mataifa hayo kwa kuzingatia taswira ya mikakati ya kupambana na korona katika mataifa husika.
Kwa zaidi ya siku 130, Alan Njuguna, mkazi wa Mombasa, alikuwa amekwama katika jiji la Kigali nchini Rwanda baada ya ongezeko la virusi vya korona kulazimisha taifa la Kenya kuifunga mipaka yake.
I had gone to visit my wife, she works in Kigali, and then COVID struck, so I got stuck there.
Na punde tu Kenya ilipoondoa marufuku ya safari za ndege kwa abiria, Alan na maelfu ya wasafiri wengine walifanya hima.
Oh, feels good, man. Oh, it feels good. We were the first ones at the airport. First ones. Before they even opened, they had to stop us. So we feel good, we thank God.
I'm flying to London. I'm a student there. Now, because flights have been lifted, I kind of can be able to go back, focus on my studies.
Lakini huku sekta ya usafiri wa ndege ikipata afueni na nchi mbalimbali na mashirika ya usafiri wa ndege yakijizatiti kupata watalii na wateja, suala la wasafiri kutengwa karantini kwa muda wanapowasili huenda likawakata tamaa wasafiri wengi. Tayari Kenya imechagua nchi 19 zikiwemo Marekani, Uingereza, Uganda, Ethiopia na Rwanda ambazo wasafiri wake hawatalazimika kujitenga. Lakini kwa wengine itakuwaje?
Passengers from countries which are considered COVID-19 transmission high risk will be required to quarantine.
Katika siku yake ya kwanza katika rubaa za kimataifa tangu mwezi Machi, shirika la ndege la Kenya Airways limesema litahudumu katika miji 30 kote duniani kwa sasa.
In addition to New York, we will also be doing other flights, one to China and to Thailand in October.
Kurejelewa kwa safari za ndege za kimataifa kunatarajiwa kuipiga jeki sekta ya utalii ambayo ni miongoni mwa zilizoathirika zaidi na janga la corona. Victor Kiprop, NTV.
Katika taarifa nyingine, tukielekea pwani, ni kwamba watu wawili wamelazwa hospitalini Mombasa baada ya kukatwa katwa kwa panga huko Likoni, kaunti ya Mombasa. Unyama huo unadaiwa kutendwa na vijana wa genge la wanachama wao. Kwa sasa polisi wanaendelea kuwasaka waliohusika, hususan vijana wanne wanaosemekana kuwa mafichoni. Kevin Mutai ana maelezo zaidi kutoka Mombasa.
Shambulizi hilo lilitekelezwa jana saa 2 jioni katika mtaa wa Majengo Mapya, eneo la Likoni hapa Mombasa. Watu wawili walipata majeraha mabaya baada ya kukatwakatwa kwa panga. Yamkini mmoja wa waathiriwa aliumizwa mkono vibaya alipoutumia kujikinga, ilhali mwenzake wa kike alipoteza kidole chake cha gumba.
When they came in, they had been cut and they were bleeding, so they needed immediate attention.
We managed to reattach the both bones of the forearm with open reduction and internal fixation. We had put a double plate of the forearm bones, and soft tissues were also reattached. So you are following up on the patient. We'll monitor the patient in the next 1, 2, 3 days before we decide on the next phase of management of these patients.
Inasemekana mwathiriwa mmoja alishambuliwa akitoka dukani huku mwingine akishambuliwa alipokuwa akipiga simu nje ya nyumba yake.
Tunajaribu kutafuta familia za wale wagonjwa walioko hapa na tumeshirikiana na hospitali ili kuweza kuhakikisha familia wameweza kuelezewa.
Polisi wanasema wamewatambua washukiwa wanne ambao wanaendelea kusakwa. Biashara ya ulanguzi wa mihadarati inalaumiwa kwa maovu hayo ya Likoni.
Wenye kuuza drugs wanajulikana, hata mimi nawajua na nishatoa hiyo information kwa polisi, kwa security. Wenye kuuza bangi tushatoa information, tushatoa evidence na kila kitu, but still bangi inauzwa kama vile unaenda kununua maziwa dukani.
Mshirikishi wa Pwani John Elungata sasa ameomba wenyeji kutoa habari kwa polisi ili kufanikisha upelelezi. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.
Kwingineko, baadhi ya viongozi wa kaunti ya Narok wamekashifu vikali kile wanadai ni utumizi wa nguvu kupita kiasi dhidi ya raia eneo linalokumbwa na machafuko ya kiukoo la Olposimoru. Machafuko haya Alhamisi yalihusisha jamii mbili zinazozozania ardhi.
Machafuko yalitokea eneo la Olposimoru baada ya vijana wawili waliokuwa malishoni kuuawa. Inadaiwa vijana wawili walipigwa risasi na maafisa wa polisi wakati wa operesheni ya kutuliza uhasama. Aidha, mtu wa tano alikatwa kwa panga katika kituo cha kibiashara cha Olposimoru. Wengine wawili walifariki katika hospitali ya rufaa ya Narok Jumatano, huku mmoja akifariki kutokana na majeraha ya risasi alipokuwa akitibiwa katika kituo hicho cha afya. Viongozi wa eneo hilo aidha wamewakashifu maafisa wa polisi kwa madai ya kuwapiga risasi wakazi waliokuwa wanawasaidia wanavijiji.
Na kijana mmoja aliweza kutolewa bullet kwa mkono, na hiyo ni evident ya kwamba ni polisi walipiga watu. Kijana mwingine ako na bullet kwa mguu, hawakuweza kutoa. Yule watatu bullet iko kwa mapafu.
IPOA must investigate and take action on the police who use the live bullets, because that action was not justified.
Every 2 months there is fighting. What is the problem?
Sisi hatusemi jamii yetu ni mzuri zaidi ya Wamasai na hatusemi wale ni wabaya zaidi, lakini tunataka upatanisho uweze kufanywa kwa njia ya haki.
Huku hayo yakijiri, wakazi wa Mariashoni eneo la Elburgon kaunti ya Nakuru wanaendelea kuhama makwao kufuatia machafuko ya siku mbili. Nyumba zaidi zilichomwa usiku wa kuamkia leo katika kile kinadaiwa kuwa ulipizaji kisasi kufuatia kujeruhiwa kwa watu wawili jana.
Mzozo huo unahusiana na umiliki wa ardhi kwenye maeneo ya msitu wa Mau huko Mariashoni, hali iliyopelekea serikali kutangaza kafyu ya usiku mzima. Rose Wangui, NTV.
Na kwa sasa nakukumbusha tu unaendelea kutazama taarifa za utendeti fasihi za kuaminika za NTV jioni. Nilikuwa nimekuuliza unipe maoni yako kuhusu mvutano uliopo kati ya Kenya na Tanzania. Oscar Mpunga anasema amani ishatawala, ameni. Naye Stephen anasema not all things need traction, learn to sit back and observe. Hawa ni kama wapenzi wanaozozana kutokana na matatizo kidogo, alafu baadaye wanaombana msamaha na kuendelea. Hii ni migogoro ya muda tu, korona ikiisha pia mgogoro utaisha. Naye Rono anasema Rono naye anasema not good for both countries, Kenya needs Tanzania na Tanzania needs Kenya. Haya basi, mtazamaji, endelea kusema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter @JaneNgoiriOfficial, @NTV Jioni. Kwa sasa nakupa muda utafakari taarifa tumekuandalia, kisha tukutane, kuna mengi zaidi.
Oya ni aje, mimi ndo Jonte Fresh. Mi ndio nimetambulika hii Gikomba yote sekta ya manguo. Juu transform nguo ordinary za mtush zenye ziuka mna hii harufu ya bale into the freshest Igikosh yote. Siri ni hii Ariel mpya ya pink. Na kushua mtush zinang'ara kung'ara kushinda kamera. So clean, so fresh. Makastoma unaisana na hii story. Ninatumia Ariel Touch of Downy mpya tu.
Vimbada, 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 dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaa.
Are you living a blessed life? Get this and more Christian music only on Angaza Music, Africa's first exclusive gospel service. In addition to music, get your best Bible stories, preachings and devotionals, church services, DJ mixes, and more. Get Angaza Music for 10 shillings daily plus 50 MB data bundle. Dial *544#, then select option 6 on your Safaricom line. Angaza Music, Baraka Mkononi.
I help women find independence by training them in fish farming. It's tough on my back, joints, and can cause headaches. Panadol Extra relieves multiple types of pain. Panadol Extra, now with new Optizorb technology to fight multiple tough pains with 3 times more pain-relieving medicine in the first 30 minutes when you need it most. Seeing them support themselves makes any pain worth it.
If symptoms persist, seek medical advice.
Beat sensitivity pain fast with Sensodyne Rapid Action for clinically proven relief in 60 seconds.
I felt so out of place. I started getting suicidal feelings. It was one of the lowest points of my life.
There is a high population of Kenyans living with attention deficit hyperactive disorder.
His speech was there, but it went away.
A child who has ADHD, when you're sending them, say, in the shop for milk, salt, and bread, they will come with milk, sugar, and bread.
ADHD is a very common mental illness among children, but if arrested early, these children can be assisted to live a long, fulfilling life.
Various institutions have reported over 800 million units of unclaimed shares, among other assets. To find out if you are an owner or beneficiary, dial *361# or visit www.ufaa.go.ke.
Karibu tena. Tangu kutangazwa kwa virusi vya korona humu nchini, maafisa wa kampuni ulinzi wa kibinafsi na mabawabu wamewekwa mstari wa mbele katika kutekeleza baadhi ya majukumu ya kusaidia kupambana kuenea kwa virusi hivyo, hususan maeneo ya kazi na mitaani. Hali hiyo inahatarisha maisha ya mabawabu na familia zao. Fatuma Bugu basi na taarifa kamili.
Tangu korona ichipuke, utapata mlinzi wa kibinafsi au bawabu akitekeleza majukumu yanayohusishwa na wahudumu wa afya, kama vile kuchukua vipimo vya joto na kuhimiza watu kuyeuza au kunawa mikono kabla ya kuingia au kuhudumiwa katika maeneo ya umma kama vile ofisi na mitaa. Hapana shaka hatari ya maambukizi inawakodolea macho kila uchao.
You find that when a customer comes, he doesn't want to wear a mask or he doesn't want to sanitize.
Hauwezi kuongea mambo ya exposure kwa mambo ya COVID. Hauwezi kuongea kwa mambo ya vulnerability kwa COVID na uache jina ya askari nje ama bawabu nje.
Hii ni changamoto kubwa kwao, hasa kutokana na kutokuwa na ufahamu wa kitaalamu kuhusiana na masuala ya afya.
Kazi yetu ilikuwa ni mambo ya kusupport government kwa mambo ya kusupplement government na mambo ya security ya national agencies. Sasa hizi tunaongea mambo sasa, bawabu amepewa thermogun, ndio huyo ako kwa gate Nakumatt, mahali watu wanaingia katika supermarket karibu watu 1000 kwa siku, anapitia kwa askari tu mmoja, apime mambo ya COVID, aangalie ile kitu amebeba, afanye screening na kazi zingine mingi.
Kulingana na viongozi katika sekta hii, korona imelaza shughuli zao za kushughulikia walinzi ipasavyo.
One of our clients maybe who decides that our people should go for checks. You find that it strains the employee because he has to pay about 8 or 9 or 10,000 shillings, which is a bit high for the staff.
Yamkini walikabidhiwa vipimo na vyeuzi, lakini hawakupewa hamasisho kikamilifu. Hivyo wawekezaji wa sekta ya ulinzi wa kibinafsi wanaitaka serikali kuweka mpango mwafaka utakaotoa mafunzo maalum katika sekta hiyo ili kuhamasisha mabawabu kujikinga wakati wa kupokea au kuwapima wageni. Ngurumapo simba, mcheza ni nani? Bila shaka ni walinzi. Fatma Bugu, NTV.
Kwingineko, sherehe za upashaji tohara kijijini Misikhu, kaunti ya Bungoma ziliendelea usiku kucha licha serikali kupiga marufuku mikusanyiko ya aina yoyote ili kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19. Anavyotueleza mwenzangu Nuru Abdulaziz, wakazi wa kijiji hicho walijitokeza kwa wingi na kuhakikisha vijana wote waliofaa kutahiriwa wamekutana na ngariba.
Walijitokeza kwa wingi, wadogo kwa wakubwa, wote wakiwa na hamu ya kujihusisha katika sherehe ya upashaji tohara katika kijiji cha Masihu, kaunti ya Bungoma. Ni sherehe ambayo hufanyika kila mwaka. Siku moja kabla ya siku ya kupashwa tohara, vijana hao hukutana na wajomba kupata idhini ya kutahiriwa. Nyumbani kwa wajomba wao, vijana hao hulishwa na kuongezwa ujasiri. Kisha wanakabidhiwa mifugo kama zawadi. Vijana hao hujumuika kwa nyimbo na densi usiku kucha kabla ya siku rasmi ya tohara. Siku ya kutahiriwa, vijana hao huraushwa alfajiri na kupelekwa mtoni kupakwa matope, yani hulonga. Kisha mzee mwenye maadili mema huruhusiwa kuwapaka matope katika sehemu za kichwa kwa kutumia nyasi, tambiko la kuwaunganisha na babu zao. Kisha wanaelekea kwenye ngariba tayari kukutana na kisu, ila sharti wapite njia tofauti. Kule nyumbani wapashaji tohara wako tayari na vifaa vyao. Kila kijana anapata zamu yake ya kukutana na ngariba, na wanapomaliza na kuonyesha ujasiri wanashangiliwa sihaba.
Nimetayarisha watoto 28.
Hawa ndio wakafanya kesho waonyeshe kimila kwa wenzao.
Haya yote yalifanywa usiku wa kuamkia leo licha ya Wizara ya Afya kupiga marufuku mikusanyiko ya watu wengi, haswa sherehe kama upashaji tohara, harusi au mazishi. Hata hivyo, wakazi hao wanasisitiza kuwa wanadhibiti korona na japo hakuna cha kuzuia tamaduni zao. Nuru Abdul Aziz, NTV.
Shukran sana Nuru kwa taarifa hiyo. Na wakazi wa Mlolongo, kaunti ya Machakos, wanaishi kwa hofu kufuatia kukithiri kwa visa vya uhalifu katika eneo hilo. Wakazi wanadai kuvamiwa na watu wanaolipwa ili wawatoe katika ardhi yao. Na katika kaunti ya Trans Nzoia, watoto wamegeukia biashara ya kuvunja mawe matimboni kuwasaidia wazazi wao. Fatuma Bubu tena na mseto wa taarifa hizo na nyingine.
Wakazi wa Kwa Mulinge huko Mlolongo, kaunti ya Machakos, wanadai kuhangaishwa na watu wanaodaiwa kulipwa ili kuwahamisha kutoka ardhi yao ya ekari 400. Kulingana nao, watu hao huwavamia kwa panga na kuzibomoa nyumba zao. Kufikia sasa familia 10 zimeachwa bila makao. Sasa wanaitaka serikali kuingilia kati. Wanasema acha nikae kwenye mpini hafi njaa, na ndio maana watoto hawa eneo la Laporte huko Trans Nzoia wamejitolea kuvunja mawe kwenye matimbo angalau kupata senti zaidi za kuwasaidia. Hali ya umaskini na hasa baada ya wazazi wengi kupoteza ajira kipindi hichi cha korona, wanahitaji kupigwa jeki na watoto wao. Aidha, ni njia ya kuwashughulisha ili kuepusha na ndoa na mimba za mapema pamoja na uhalifu. Na huko Mombasa, vijana na wanawake kutoka mitaa duni kama vile Chuda watafaidika na mradi wa uokotaji takataka kujipatia riziki. Hali hii inatokana na kwamba vijana wengi wamepoteza ajira tangu kuchipuka kwa korona. Mradi ulizinduliwa na chama cha KEPSA kwa ushirikiano na serikali ya kaunti na unalenga vijana na wanawake 100 wasio na ajira. Watapewa mafunzo ya kufaidika na mradi huo. Huku sekta ya elimu ikiathirika pakubwa na janga la korona, baadhi ya asasi zinaendelea na mahafali japo mitandaoni. Ilikuwa furaha tele kwa mahafala 635 kutoka Kenya, Uganda na Rwanda waliohitimu katika chuo kikuu cha East African. Mahafali waliofuzu ni kutoka shule za biashara, elimu na masuala ya kiteknolojia. Fatma Bugu, NTV.
Kuhusu yanayojiri viwanjani ama yaliyojiri viwanjani na mwenzangu Yoshua Makori baada ya matangazo ya kibiashara.
Get up to 95% financing for all brand new vehicles, payable within 60 months. What's more, you can access a Biashara Boost credit facility of up to 200,000 shillings and 2 free memberships for Maisha Cover from Amref Flying Doctors. Family Bank, with you for life.
Did you know that Downy Concentrate softens and freshens 2.5 more clothes per liter than the leading fabric softener? It's more concentrated, so use only 1/3 of a cap.
Sisi Kenyans, we are always ready kuzunguka for bidhaa na biashara. And now, Kenyans have kadhaa local and international courier service providers and new e-commerce platforms. The introduction of a national addressing system will fungua even stronger market links and leave no county behind.
Mawasiliano kwetu, nguvu kwako. The Communications Authority of Kenya, opening your world.
For nearly 5 decades now, Daystar has been stirring passions, supporting and shaping career aspirations as it develops transformational servant leaders for Africa and beyond.
The rapid growth of population in developing countries like Kenya is being accompanied by enormous environmental degradation. And Daystar University is helping me as an expert to improve the quality of people and also sustainability of ecosystems.
Book your intake now and be the next. Call us or visit www.daystar.ac.ke for more information.
Lazima ukuje na watoto ndio uingie hii party.
Sahii kama watano hivi niko tua.
Kuna watoto watano?
Wako ready saa hizi tu ni kuoga tu na kutoka.
Watoto? Sawa basi wewe harakisha.
Yes.
Kinyanjui ni nini?
Wapi?
Tulikuambia watoto.
Angalia, hawa ni watoto wangapi?
Watoto, Kinyanjui watoto.
Selecta, bigger, tasty and healthy. And now, Selecta comes with free Zesta Jam for a limited period of time.
Mida sasa ya kudundadunda viwanjani haraka upesi, wananiita Yosha Makori. Safari ya NTV ya kuangazia mawiji wa spoti waliobobea enzi zao leo inatupeleka katika kijiji cha Meta, kaunti ya Bungoma, ambapo tunamwangazia Dorcas Ndasaba aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa ya volleyball upande wa wanawake. Ripota wetu Steve Keter alimtembelea mwanaspoti huyo nyumbani kwake na kuandaa hii taarifa.
Tunampata Dorcas Ndasaba akicheza na wajukuu wake. Penzi la bingwa huyu kwa mchezo wa voliboli lilianza takribani miaka 30 iliyopita.
Mkufunzi wangu akiitwa Paul Wanyama, alikuwa ni mwalimu wa Sirakaru Secondary School. I was a high jumper by then, lakini akaona mimi naweza ruka juu na akasema wewe unaweza keuza ukuwe volleyballer. That's how I came to join volleyball.
Baada ya kumaliza shule ya upili, Ndasaba alijiunga na vilabu kadhaa vya voliboli humu nchini hadi akajipatia nafasi katika timu ya taifa.
Niliamua kujoin Kenya Telecom and Kenya Post and Telecommunication in 1993. Na ni hapo ndio nianza kuingia national team hiyo 1993.
Bingwa huyu anajivunia kuwa katika timu iliyowakilisha taifa katika michezo ya Olimpiki miaka 2000 na 2004.
Tuliletewa timu ya Russia kuja tukufanye nao qualifying Nairobi, ambapo tulipiga timu ya Russia 3-0, 3-2 na tukaweza kuqualify kwenda Olympics. Na yani kufika Olympics ni kitu ya maana sana.
Nahodha huyo wa Malkia Strikers alistaafu mwaka 2007 baada ya kuwakilisha Kenya katika mashindano ya Olimpiki, Kombe la Dunia, ubingwa wa Afrika, ubingwa wa dunia miongoni mwa mengine. Binafsi alijishindia medali nyingi.
Karibu 3/4 of them ni za best attacker. Kuna zile za Soya Awards pia nimepewa first runners up and second runners up. Alafu nimekuja nimekapewa Hall of Fame last year.
Aidha, bingwa huyo ameiomba serikali kujenga timu ya taifa ya voliboli kwa wanaume ili kuitia motisha zaidi ya ile ya wanawake. Steve Keter, NTV Michezo, kaunti ya Bungoma.
Aliyekuwa kocha wa timu ya taifa ya raga ya wachezaji saba kila upande, Shujaa Benjamin Ayimba amesema ligi ya raga humu nchini itakuwa ikichezwa majira ya jioni wakati michezo itakaporejelewa hapa Kenya. Ayimba ambaye ni mkurugenzi wa kiufundi katika shirikisho la ligi hiyo alikuwa akizungumza wakati wa uzinduzi wa udhamini wa kampuni ya Homeboys Entertainment. Homeboys itatoa kitita cha shilingi milioni 100 kwa miaka 10 ijayo kuanzia mwaka ujao.
What we had started before is the smaller teams that Quicks has spoken about, the ones in Kisumu, Kakamega, and the Rift Valley. And now, of course, we've got the Kitengela one, and the Ruai one is the newest one. There's a lot of interest. So all we are trying to do is be able to govern that so that it doesn't grow too big for us to manage. So these 6 teams will compete in an elite competition, which will be played every other week. So we'll be playing every 2 weeks. And as opposed to the traditional way of playing on Saturday afternoons where there's rurashios, weddings, and that sort of thing, matangas, rugby league is going to be played in the evenings.
AFC Leopards imethibitisha nia yake ya kuwasajili wachezaji Derrick Otenga, Paul Thiongo na Musa Masika kwa ajili ya msimu wa ligi kuu ya kandanda ya FKF. Thiongo alifungia Kakamega Homeboyz mabao 8 msimu uliopita na kusaidia timu yake kumaliza katika nafasi ya pili nyuma ya mabingwa Gor Mahia. Nao Masika na Otenga walifungia Wazito mabao 3 kila mmoja. Shikanda alikuwa akizungumza hii leo wakati wa dhifa ya chamcha iliyoandaliwa na Eliud Owalo katika hoteli moja hapa jijini Nairobi. Owalo aliwatunuku wachezaji na maafisa wa safu ya kiufundi shilingi 300,000 ili kujikimu msimu huu wa janga la homa ya korona. Ingwe inolewayo na Anthony Modo Kimani ilinyakua taji la ligi kuu ya kandanda ya Kenya mwisho mwaka wa 98 na ilimaliza nafasi ya 6 msimu uliopita.
And to do this, we want to revive, we need to revive the intense rivalry that we witnessed in the 80s and 90s between Gor Mahia and AFC.
The next team we assemble and put on the pitch will actually be gunning for the league. Of course, we could not have come from number 11 and win the league. When the league stopped, we were number 6. That is 5 steps from 11 to 6. Those are 5 steps. I can assure you, now we are more dedicated than that time we came in.
Sasa nashuka angani kwenda kuangalia mechi kati ya Arsenal na Chelsea katika gusa nipe gusa nikupe, na wale ambao wanaharibu Swahili wanasema guza, ni gusa. Kwa hiyo kwa sasa kwa usiku mwanana, Jeni akafunge.
Shukran sana mwana Arsenali na mwana Chelsea hapa. Nasoma mawili matatu kutoka kwako kuhusu mvutano uliopo kati ya Kenya na Tanzania. Kuna huyo ambaye anajiita Jonathan Karibu, inastahili mazungumzo ya amani kati ya Kenya na Tanzania yaanze ili wapate suluhu, sababu ni mataifa jirani na yanategemeana kwa mambo mengi. Korona isifanye watengane. Anatazama kutoka Luhano Tongaren. Frederick naye anasema yafaa serikali hizi mbili zielewane ili biashara kati ya raia isiharibike, lakini lazima Tanzania ihakikishe raia wake wanaokuja Kenya wawe salama ili kuzuia usambazaji wa korona. Bila shaka ningeendelea kusoma mengi, lakini ni hayo tu usiku wa leo. Natumai kwamba umemakinika. Kwa niaba ya kikosi kizima kilichofanikisha taarifa zetu za utendeti za NTV jioni, shukran za dhati kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi tamati. Katika lugha ishara, Flora tena pia anasema good night.
This is NTV,